Anatoka katika parokia ya Rukuba, Jimbo Katoliki la Musoma. Rusi Wande Marco
Nipo.
anatokea parokia ya Sayusayu, Jimbo Katoliki la Shinyanga. Veronica Lucas Mwita
Nipo.
anatokea parokia ya Tarime, Jimbo Katoliki la Musoma. Getruda Julius Faida anatokea parokia ya Bikira Maria Malkia wa Mitume, Jimbo Katoliki la Geita.
Nipo.
Eunice Peter Filipo anatokea parokia ya Nyarubere, Jimbo Katoliki la Geita.
Nipo.
Josefina John Mlango anatokea parokia ya Rosana, Jimbo Katoliki la Musoma.
Nipo.
Emiliana Spirianus Adongo anatokea parokia ya Koak, Jimbo Katoliki la Musoma.
Nipo.
Na kabla hajaanza kujiongea mbele, wakati askofu atawahoji hivi na kuwasimika, wakijongea moja moja mbele ya askofu na kuweka kiapo chao. Baada ya kiapo watakabidhiwa Biblia kwa njia ya baba askofu. Baada ya kupewa Biblia, askofu atawapa mishumaa inayowaka upepo ukiruhusu. Waimbaji wakiwa wanaimba wimbo wa wito, kisha hao watakaokuwa sasa wanatumwa watakuwa wanarudi kwenye maeneo yao kaa, na kwa sababu ametoa hatua hiyo ya kuingia hatua nyingine, basi mkuu wa chuo atakuja kuwaita wakandidate ambao wapatao 14 kuingia upostulanti. Hatua hiyo na yenyewe itafuatia baada ya hawa. Sasa Baba Askofu, kwa heshima, karibu sana. Baba Askofu sasa atawahoji juu ya nia zao kadri ya utaratibu. Karibu Baba Askofu.
Wanangu katika Kristo, mnaomba nini katika kanisa la Mungu?
Tunaomba kumtumikia Mungu na kanisa lake kama makatekista.
Je, mnafahamu kuwa maisha yenu kama makatekista ni lazima yafanane na Kristo?
Ninafahamu.
Kama makatekista, mtashiriki nami na wasaidizi wangu katika kazi za kichungaji. Je, mko tayari kutekeleza wajibu huu kwa furaha na kwa utii?
Niko tayari na nitatoa maisha yangu kwa kazi hiyo.
Sasa watapiga magoti kutoa kiapo moja moja.
Mimi Salome wa Kilimba Vincent, mbele ya Mungu katika muungano wa Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na mbele ya taifa la Mungu, ninajitoa kutangaza na kueneza imani ya Kikristo kulingana na mwongozo na mafundisho ya Kanisa. Mtakatifu Martha, msimamizi wa chuo chetu, uniombee.
Mimi Lucy Wande Michael, mbele ya Mungu katika muungano wa Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na mbele ya taifa la Mungu, ninajitoa kutangaza na kueneza imani ya Kikristo kulingana na mwongozo na mafundisho ya Kanisa. Mtakatifu Martha, msimamizi wa chuo chetu, uniombee.
Mimi Veronica Lucas Mwita, mbele ya Mungu katika muungano wa Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na mbele ya taifa la Mungu, ninajitoa kutangaza na kueneza imani ya Kikristo kulingana na mwongozo na mafundisho ya Kanisa. Mtakatifu Martha, msimamizi wa chuo chetu, uniombee.
Mimi Getruda Julius Faida, mbele ya Mungu katika muungano wa Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na mbele ya taifa la Mungu, ninajitoa kutangaza na kueneza imani ya Kikristo kulingana na mwongozo na mafundisho ya Kanisa. Mtakatifu Martha, msimamizi wa chuo chetu, uniombee.
Mimi Eunice Peter Filipo, mbele ya Mungu katika muungano wa Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na mbele ya taifa la Mungu, ninajitoa kutangaza na kueneza imani ya Kikristo kulingana na mwongozo na mafundisho ya Kanisa. Mtakatifu Martha, msimamizi wa chuo chetu, uniombee.
Mimi Josephina John Mlango, mbele ya Mungu katika muungano wa Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na mbele ya taifa la Mungu, ninajitoa kutangaza na kueneza imani ya Kristo kulingana na mwongozo na mafundisho ya Kanisa. Mtakatifu Martha, msimamizi wa chuo chetu, uniombee.
Mimi Emiliana Dongo Spianus, mbele ya Mungu katika muungano wa Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na mbele ya taifa la Mungu, ninajitoa kutangaza na kueneza imani ya Kristo kulingana na mwongozo na mafundisho ya Kanisa.
Mtakatifu Martha, msimamizi wa chuo chetu, uniombee.
Baada ya kuweka kiapo, sasa tuwape haki yao maua yao kwa shangwe na vigelegele. Hatua inayofuatia sasa kwa vitendo na nyenzo ya kwanza ni Biblia. Watakabidhiwa Biblia na Baba Askofu.
Pokea neno la Mungu ili upate kulitangaza vema na kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo.
Amina.
Pokea neno la Mungu ili upate kulitangaza vema na kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo.
Amina.
Pokea neno la Mungu ili upate kulitangaza vema na kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo.
Amina.
Pokea neno la Mungu ili upate kulitangaza vema na kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo.
Amina.
Pokea neno la Mungu ili upate kulitangaza vema na kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo.
Amina.
Pokea neno la Mungu ili upate kulitangaza vema na kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo.
Amina.
Pokea neno la Mungu ili upate kulitangaza vema na kuwa shahidi mwaminifu wa Kristo.
Amina.
Wameapa, wamepewa nyenzo Biblia. Sasa Baba Askofu anawaagiza kama Yesu alivyoagiza mitume wake, anawaagiza sasa.
Naomba tuwashe kwanza hii mishumaa kama itawaka, alafu hilo la kuagiza, hili la kuagiza kwa mengine linakaa
Basi tumesahihishwa hapo, watapewa mshumaa kuwa mwanga, baadaye neno la askofu litatamkwa.
Mwashe tu, ikizimika basi najua wewe hautazimika. Kristo aliye mwanga wako Aendelee kukutangulia katika kumtangaza siku zote za maisha yako.
Amina.
Enendeni basi sasa mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Hongereni sana.
Tuwashangilie.